Wamuchomba mwenye anaiba siri anapelekea Kimani Ichung'wah. Tunasema nyinyi wote mnaenda.
Wewe unaniambia ati sitachaguliwa 2027. Una uhakika gani hata wewe utakuwa hai?
Mama yangu.
Gathoni Wamuchomba, Kenya wajinga waliisha. Nyinyi wote mnaongozwa na tumbo zenu. Kasia.
Hebu ngoja, ngoja, wait.
This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million.
Mama yangu. Game over.
Sasa huyu Wamuchomba ameweka hii video yake kwa peji yake akiwa State House.
Yangu ni 3 ya rais. Twende kazi. Kazi bila kelele.
Kenya Gen Z have erupted again, and this time round is on Wamuchomba. Gathoni Wamuchomba ameingililiwa kwamba nywele yake ni mbaya, hajaenda nunue dawa ya meno ndiye aweze kuongea kwamba meno yake ni machafu. Amekuwa kigeugeu, anaruka Gachagua na sasa ako kwa President William Ruto. Sasa mimi nawauliza, mtu akichoose path ya kwenda kuna ubaya gani? That is my question. Kwa nini mtusi Wamuchomba kwa sababu ya kuachana na Gachagua? Hii si kitu ya kwanza. Wamuchomba alionyesha tu mapema kwamba hatakuwa na Gachagua na hata akasema.
Hii ya leo wacha nitumie Kiswahili. Mnakumbuka wakati Gachagua alikuwa impeached? Alikuwa anakuwa impeached. Na ghafla bin vu ikasemekana Gachagua ni mgonjwa amelazwa hospitali. Kuna watu ambao walienda kumuona. Baadhi yao ni viongozi ambao walikuwa wanatoka Mlima Kenya ambao ni watu wa UDA. Viongozi hao mojawapo alikuwa ni Gathoni Wamuchomba. Gathoni Wamuchomba alikuwa hapo akilia mpaka akatoa miwani dunia nzima imuone akilia kwa sababu ya uchungu kwamba kijana wao katolewa kwenye serikali, kwamba jamii yao imebetrayiwa, yani wametengeza serikali na hivi sasa wamerushwa nje.
Kusema ukweli, Gathoni Wamuchomba alilia sana. Ile time Gachagua alikuwa anakuwa impeached, she really cried and she didn't want to hear. I think she was among the MPs wenye walikuwa wana vote kwamba Gachagua asikuwe vote impeached. And hata vile alikuwa hosi alienda akamtembelea. She was so emotional about the whole thing. But now imefikia mahali ameamua, anaona ni where to follow. This is politics. Mtu unaona mahali utaelekea. Maybe ameona Gachagua anapiga mdomo sana na kutusi watu na kujigamba na Mount Kenya, akaona hiyo sio uongozi mzuri, and that's why ameamua. Muache Gathoni Wamuchomba aende kula anataka.
Eh? Wanasema kama yeye ni mchafu hivi, eh? Atakuwaje msafi kwa siasa? Eh? So Wamuchomba, watu wako wanakusema hivyo. Wanasema wewe meno isuguliwe, alafu tafadhali badilisha nywele. Nywele. Watu wa mlima, sio mbaya, mnaenda vizuri.
Kuna mwingine
Mnaingililia Wamuchomba eti achange nywele, hairstyle yake ni mbaya, eti aenda brush meno yake yako brown. Nyinyi mnajua tu kuingililia watu. Watu wengi wenye wako against Gachagua, sio tu Wamuchomba. Ni vile Wamuchomba ameonyesha tu stand yake, na it is better ameonyesha mapema ndio Gachagua asimcount in. Sasa nyinyi mnaingililia Wamuchomba na Kiunjuri, eti hao walipiga kifua wakisema watakuwa side ya Gachagua. Unaweza jipiga kifua na ukose kufanya hivyo ukiona mtu akupeleke vizuri. Kwa sababu ya kulalamika kwa Gachagua. Gachagua analalamika sana, hana sera. Gachagua anaenda utafute sera. Gachagua huna sera. Gachagua kazi yako ni machungu tu. Gachagua hauna sera.
Ambaye anaitwa Mwangi Kiunjuri alilia mpaka anajipiga kifua, haamini, siamini mimi. Hawa hawa watu ndo wampiga Gachagua hivi sasa. Na kuna kitu ambacho Wamuchomba nkisema, nataka pia niwaambie, maybe labda hamjasikia. Wamuchomba nsema wakati Gachagua alikuwa kwa ameenda Amerikani, Ruto alimfuata, wakaenda wakaongea, wakaelewana. Chasikia? Wakafanyaje? Wakaelewana. Ndio maana akarudi kabla ya kumaliza miezi miwili Amerika.
Eh? Malaya wa siasa. Sasa wewe, hiyo mambo yote umesema kwa Inooro, kuna evidence? Eh? Na mimi nataka kuambia watu wa Inooro, we need evidence for everything yenye Gathoni Wamuchomba amesema.
Haya, Wamuchomba huyo huyo wasema hivi sasa yeye yamsupport Ruto. Mnakumbuka kwanza yeye she was the first defector. Yeye ndo alikuwa wa kwanza kusema kwamba finance bill ni no, kwa sababu watu wake wamemwambia finance bill ni no.
Wamuchomba yuko hapa. Pigeni makofi. We had a big problem with Mau Mau roads. Si ni kweli? And that was the quarrel Wamuchomba had with me. Maneno ya Mau Mau roads. And I want to say, when we came into office, only 20% of Mau Mau roads, only 20% of Mau Mau roads had gone on. About 600 kilometers of Mau Mau roads, only 20% had been done.
I hope sasa mmesikia kuhusu hiyo shida yenye ilikuwa between President William Ruto na Wamuchomba. Ilikuwa ni barabara za Mau Mau na ambapo walikuwa wanapigana, but that doesn't mean that sasa Wamuchomba alikuwa ameachana na William Ruto. No, Wamuchomba ako UDA damu, UDA damu. Tupatie Wamuchomba makofi makubwa, mkaribisha back kwa UDA. Wamuchomba hajawahi kataa eti hayuko UDA. Hicho ndio chama chake, hata alisema. Na hakuna evidence yenye anaweza sema eti amepeana eti watu wanasema eti evidence itolewe. Which evidence? There's no anything like that. Eti alikuwa Inooro FM eti apeane evidence. No. Yeye ashasema, ashasema na hapo ndio yuko. Mkitaka mumtusi, mseme vile mnataka. That is none of your business. Wamuchomba amesimama na President William Ruto.
She was pushed to the corner to admit she's a mole. She's trying to say she's not a mole. She was told, no, accept it. Say it. I'm not a mole. Say it. Say you are a mole, Gathoni. She said, I'm not a mole. Say it. And that is the result. Now you can see she's saying two term, but you can tell she's not even convinced about it. She's saying yake ni three terms, sijui kazi. She knows UDA hakuna kazi wanafanya, ni wizi tupu. She's going there as a reject. Yani unaenda UDA, you will never be trusted by the people in UDA. They didn't call you. People pushed you. They pushed you to that corner and you went in that corner. You feel for her, but you know, ni life. Si ni life. Inaitwa siasa.
Hii siasa ya 2017 ilinifunza mambo mingi. Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs. Ndio ukipumua tu after election akwenda.
Nilishtuka sana kuona hii. Mmemfanyia nini huyu jamani? Mpaka sasa ameenda tena kwa UDA, amerudi tena kwa mambo ya two term. Mmemfanyia nini huyu? Kwa sababu hii confidence nimemwona nayo ni kama anajua bado ground inaongea UDA.
Kama ingekuwa candidates to State House is a different thing. But aspirants, hata ukisema unataka MCA, unataka MP, hata mkiwa 100 from one constituency is looking for people. That's number one. A sign of desperation. Ruto calling people to State House in the name of aspirants, that is a sign of desperation.
Kasongo yeye mobali na nga.
Two, eti mutashinda uchaguzi na 2 to 3 million votes. Wapi? Wapi?
Mama yangu. Game over.
Where you can going to kwanza kufikisha hata kura before uanze kutafuta kura za ushindi. Zile kwanza zenye utapata kama president ziko wapi?
A margin of 3 million votes, that's a bit overambitious. Not unless the system is cooked already.
Sasa sababu anajua Wakenya wengi hawana proper information politically.
Ndio mwanze kusema mshinde Ruto. Venye hivyo anasema already atashinda na kura milioni 3. Sababu ameimbiwa one term usiku mchana. Ameimbiwa Ruto must go usiku na mchana. Sababu ameambiwa hakuna kura atapata Kenya hii usiku na mchana. Ameona migogoro yenye ODM yenye alikuwa anategemea inazungumzwa kila siku. Ameona Mount Kenya imefunga, Gachagua ameweka kifunguo kwa mfuko. Ameona Matiang'i is coming strongly everywhere. There is several indication, there is a political perception outside here that Ruto has lost ground, and that is the truth.
Uninyunyuzie maji. Sasa.